Ni mwendelezo wa taarifa na update mbalimbali kutokea Uhondo TV. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Songoro Marine Salehe Songoro kukagua ujenzi wa kivuko cha Mafia Kigamboni jijini Dar es Salaam Agosti 13 mwaka 2020. Kivuko hicho kitakapokamilika kitafanya kazi kati ya kisiwa cha Mafia na Nyamisati mkoani Pwani.
Nimefanya ziara asubuhi hii kuja hapa kuona maendeleo ya ujenzi wa kivuko chetu cha Mafia kitakachofanya safari kati ya Nyamisati wilaya ya Kibiti kwenda Mafia. Wote mnajua kwamba Mafia kwa muda mrefu imekuwa haina usafiri wa uhakika. Serikali ya awamu ya tano ilifanya mapitio maeneo yote ya visiwa vilivyoko nchini na kutengeneza utaratibu wa kujenga vivuko ili kuwezesha wananchi wanaoishi maeneo hayo kufanya shughuli zao za kijamii bila kuwa na matatizo yoyote. Nimefarijika sana leo kupokea kwanza taarifa, lakini mbili, kuona chombo chenyewe na hatua iliyofikiwa. Hii iliyoko mbele yetu ndio kivuko cha Mafia, na kazi ambazo zimefanywa zimeshafikia asilimia zaidi ya 80, na meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200 na mizigo zaidi ya tani 100 pamoja na magari madogo 10, au unaweza kubeba semi trailer moja na magari manne madogo yaliyoko pembeni. Utakuwa ni mkombozi mkubwa kwa wananchi wetu wa Mafia, na hii ndio azma yetu serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba usafiri wa maeneo yote ya bahari na maziwa unaimarishwa. Tumejenga vivuko vingi. Mkoani Mwanza kuna visiwa viko wilaya ya Buchosa vinasafirisha abiria kutoka makao makuu ya wilaya kwenda kwenye visiwa. Tumeenda pia Ukerewe, tumejenga pia vivuko na vyote vinategemewa kuanza kazi na vingine vishaanza kazi. Sasa nataka niwahakikishie tu Watanzania kwamba dhamira ya serikali yetu ya kuhakikisha kwamba usafirishaji nchini unaimarishwa kwenye maeneo yote, barabara, anga, kwenye maji, lakini pia na reli. Na wote mmejua kazi kubwa ambayo serikali yetu imefanya kila sekta. Sasa naendelea kufuatilia hali hii ya ujenzi wa hizi meli na vivuko vinavyotakiwa kufanya kazi maeneo haya ya bahari. Kwa nataka niwahakikishie wananchi wetu wa Mafia kwamba kazi hii inaendelea vizuri na tunatarajia katika kipindi kifupi kilichobaki meli hii itafanya kazi.
Hizi ni taarifa kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.